Watu wanapokuamini na kuamua kwenda na wewe kukusupport, kwa maana ya kukuunga mkono kwa kila namna ambavyo umekuwa ukifanya, katika kila hatua ambazo umekuwa ukipiga, kwa kila jambo ambalo umekuwa ukijihusisha nalo, ina maana kubwa sana na ni msaada mkubwa hufanyika kwa upande wako. Ni jambo ambalo hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza akalipinga, kwa sababu tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kusogezana kwa namna moja ama nyingine. Inapokuja swala la ndoa, ni swala nyeti, ni swala ambalo ni la muhimu, na bahati nzuri limezungumziwa mema sana karibia katika vitabu vyote vya imani kwa ndugu zetu Waislamu, lakini pia kwa wale ndugu zangu wa Kristo pia na wao ni jambo ambalo limezungumzwa kwa ubora kabisa, kwamba ni jambo ambalo linahitaji userious, lakini jambo ambalo ni la neema sana na lina baraka kubwa ambalo hata Mwenyezi Mungu analifurahia popote pale linapotendeka. Inapotokea kuna changamoto zinajitokeza mara baada ya muunganiko huo, mara baada ya ndoa kutokea, inakuwa inawaumiza sana wale mashuhuda, ama inaumiza zaidi pande mbili ambazo zinakuwa zimehusika kutengeneza jambo hilo. Kiuhalisia kila mmoja anapenda ama anatamani kuona ndoa yake ikiwa na mafanikio, ndoa yake ikiwa na furaha, ndoa yake ikiwa ni chachu ya maendeleo kwa upande wake. Pale ambapo ndoa inageuka kuwa vinginevyo, maumivu, kejeli ama kutesana kusikokuwa kwa mipango ya Mungu, basi huwa ni jambo la hatari zaidi. Japo tunashauriwa kuvumiliana kwa kila hali. Kwa mfano wa Kristo anasema ndoa inayofungwa duniani na mbinguni imefungwa kabisa, ni mpaka kiama. Lakini kwa Waislamu ndoa pia inapofungwa duniani na inafungwa na mbinguni vile vile, japo kuna masuala ya taraka na mambo kadha wa kadha, lakini kiuhalisia kuna kitu kikubwa ambacho kinamaanishwa kwenye ndoa kama kuungana na kuvumiliana kwa kila hali. Sasa Ali Saleh Kiba tunafahamu ameoa na amekuwa kwenye mahusiano na mke wake kwa miaka kadhaa sasa, na amefanikiwa kupata watoto wawili wazuri kabisa, watoto wa kiume ambao ni wafalme wajao hawa. Sasa leo kupitia Insta story ya mke wa Ali Kiba, ambaye tunamfahamu kabisa Bidada Amina, ameacha maswali mengi sana na wadau wengi wamekuwa wakijiuliza kutokana na ujumbe ambao ameuandika. Wengine wakihisi huenda matatizo yao hayajaisha, huenda sasa ikawa ni hatari zaidi kwa upande wa ndoa yao. Kupitia Insta story ameweka picha ambayo inamuonyesha ndege ambaye alikuwa amefungiwa katika moja kati ya cage ambalo ameachiwa huru, huku mlango pia ukiwa wazi na akiruka juu kabisa. Tunafahamu aina ya uhuru ambao anakuwa nao ndege wa namna hiyo, kwa sababu muda mwingi anakuwa kwenye cage, anakuwa katika kifungo cha muda mrefu. Sasa baada ya hiyo picha akaambatanisha na maneno yanayosomeka officially free, akaweka hivyo. Ni maswali ambayo wengi wamejiuliza kwamba ana maana gani, kwamba sasa rasmi yuko huru. Je, yuko huru kwa kipi? Yuko huru kutokana na nini? Ni maswali ambayo kila mmoja mpaka sasa hajapata jibu la moja kwa moja kufahamu ni kitu gani kinachoendelea. Lakini wengi wanahusisha na ndoa yake kwa sababu kipindi cha nyuma, miezi ya nyuma, kulijitokeza sintofahamu muda mfupi tu baada ya Alikiba kuachia albamu yake. Miezi kadhaa mbeleni ikaonekana ama ikasambaa moja ya taarifa ikionyesha mke wa Alikiba Bidada Amina alienda mahakama ya kadhi ama mahakama ya kidini ya Kiislamu kule Mombasa akiomba taraka, akiomba kuachana na mume wake, lakini si kuachana na mume wake tu, akiomba na fidia ya pesa kwa ajili ya matunzo ya watoto, kwa sababu tunafahamu tayari alifanikiwa kupata watoto na Alikiba. Sasa hii ikawa imezua taharuki kubwa sana na ilikuwa ni ishu kubwa. Bahati nzuri ni kwamba Alikiba si mtu wa kuzungumzia mambo yake mitandaoni wala katika vyombo vya kijamii, kwa mfano radio ama runinga. Si mtu wa kuweka mambo yake. Hata alipoulizwa Alikataa kuzungumzia mambo hayo, lakini baadaye tukaona kwa pamoja na alionekana kabisa kwamba tayari ameshashughulikia swala lile. Sasa linapokuja kuonekana ama inapokuja kujitokeza swala kama hili la Amina tena kwamba rasmi yuko huru baada ya kutoka kwenye kifungo, inakuja kuleta maswali mengi, huku wengine wakihusisha yale yale kwamba huenda lile shida ya ndoa imerudi tena. Lakini kuna mambo mengi tufahamu kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye ameajiriwa katika kazi huko Mombasa, na alikuwa ni mtumishi wa umma huko akiwa anafanya moja kati ya kazi zake muhimu zaidi za kuajiriwa. Kuna huenda labda wengine wanahusisha kwamba huenda ikawa ni issue binafsi, aidha ya kazini, au labda amepata kazi nyingine, ameachana na kazi ya zamani, au amepata maisha mengine, ameachana na mume wake, huku wengine wakihisi huenda kuna jambo lilokuwa likimtesa kwa muda mrefu na sasa amekuwa huru, au alikuwa anaumwa sasa amekuwa sawa. Kwa maswali yamekuwa ni mengi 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 sana, lakini asilimia kubwa ya wadau wamekuwa wakihusisha na ndoa yake, huku Alikiba wakimtag kupita kawaida. Ukipita kwa Alikiba, yeye mpaka sasa hajaposti chochote, hajazungumzia lolote kuhusiana na hilo swala, na hii ndio ile nasema hatutokaa tukishuhudia Alikiba akilizungumzia swala hili, kwa sababu hata kipindi kile kuna changamoto kubwa. Aliposti tu picha mwanae katika maadhimisho ya siku yake ya kuzaliwa, mtoto wake mkubwa pamoja na ambaye amempata pamoja na bidada Amina. Aliandika tu kwamba mwanangu, kuwa ukijua kwamba baba yako nipo, nasikiliza kwa makini sana maneno utakayoambiwa, ila ujue baba yako anakupenda sana. Ilikuwa ni katika kipindi ambacho ni kigumu, wengi waliotafsiri ule ujumbe kwamba anajaribu kumuonya mwanae kwamba hata akikua ajue kwamba kuna siku baba alimwandikia ujumbe mzito, kutokana na kwamba yupo atakuwa karibu zaidi na mama, hivyo huenda akaambiwa zaidi ubaya wa baba kuliko uhalisia. So anamuonya mapema, anamtahadharisha kuwa ni akuwe akiwa ni mwanaume thabiti mwenye kutambua na kuelewa kitu gani cha kufanya, kitu gani sahihi cha yeye kutenda. So ikawa hivyo, na ikawa ni moja kati ya post iliyoenda viral vile vile, ilikuwa kubwa na kusababisha taharuki katika mitandao ya kijamii kama ilivyosababisha taharuki ile ya upande wa mke wake. Wanasema yote kwa yote maisha ni lazima yaendelee. Yote kwa yote lazima uhalisia uwekwe wazi. Baadaye tukaona mambo yamekuwa sawa. Kwa nini watu wengi wanahusisha sakata la Ali na Ola kama linaweza kawa linahusishwa moja kwa moja na maisha ya ndoa? Hii ni kutokana na kwamba kulijaribu kuzuka moja kati ya utata kwamba mke wa Alikiba alikuwa anapitia changamoto pale nyumbani, manyanyaso ya mama lakini pia na dada zake Alikiba, kwa sababu Ali anaishi na familia yake nyumbani ambako amejenga nyumba kubwa na wanaishi hapo wote. Sasa inasemekana kwamba kilichomuondoa Tanzania na kurudi Kenya ni kutokana na ule kutokuwa na usalama, kutokuwa na maelewano kati yake na familia ya mume wake, na ambayo ilikuwa imedumu kwa muda mrefu. Lakini ikumbukwe tu kwamba wengine wakaja kukanusha kwamba Alikiba analipia nyumba Dar es Salaam, lakini pia analipa nyumba Kenya kwa ajili ya familia yake. Ana nyumba kule ambayo alishainunua kwa ajili ya mke wake pamoja na watoto wake, hivyo ana makazi mawili, na kilichomfanya abaki kule ni ile kazi aliyokuwa akiifanya, kwa sababu ni mwajiliwa ambaye anatakiwa kuwepo katika kazi za watu kwa muda muafaka na pale ambapo anahitajika kuwapo. Hiyo ikawa ni moja kati ya sababu kubwa zaidi ambayo wengine waliitaja. Lakini haya mengine yanayoibuka sasa ni maswali ambayo mimi na wewe kuyajibu tunahitaji utulivu, tunahitaji kusubiri, maana anasema muda ni dawa ya kila kitu. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo. Hatua TV with you everywhere.